Ndo anayesumbua. Huyu ni mke wako.
Ndio.
Huyu anakudanganya tu. Bwana mimi naona na mwanamume mwingine hapa.
Sijajua.
Ha? Yuko wapi?
Alikuwa chuoni kaenda Arusha kwao.
Alikuwa chuoni.
Alikuwa chuoni. Alafu alirudi likizo akasema kaenda Arusha.
Eh?
Alikuwa chuoni, aliposema likizo, alipoingia likizo akasema kaenda Arusha kwao.
Eh. Lakini anakudanganya na mipango mingine. Chuoni wewe ndio unamsomesha.
Ndio, tulikuwa tunashirikiana pamoja na wazazi wake.
Mnashirikiana pamoja na wazazi.
Ndio.
Chuoni.
Ndio.
Anasomea nini?
Yupo sociology.
Sociology.
Yeah. Na juzi ulipomwagia maji alikuwa anafunga simu, juzi ulipomwagia maji akawa anapokea simu.
Alikuwa anafunga simu.
Ndio, alikuwa anafunga simu.
Anafunga.
Sasa hivi anapokea simu.
Anapokea.
Ndio.
Mimi naona ana mpango mwingine huyu.
Nilimpigia simu akaniambia nilikuwa niko busy kidogo, lakini nataka nipumzike kidogo kwa sababu tuko likizo, alafu nataka nirudie kwenye mtihani, nimefeli kidogo.
Ndio. Feli.
Nimefeli yeye.
Sasa wewe mwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwambie kitu kimoja. Mpigie simu leo saa 4 usiku.
Ndio.
Pigie saa 4 mpaka saa 3.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa ukimpigia
Ndio.
alafu mwambie nataka nije chuoni nije kukusalimia.
Yuko nyumbani Arusha.
Atakapokwenda chuo sasa wewe uende mwambie nakuja.
Kuja chuoni. Ukienda akatai. Akatai, ukienda chuoni akatai. Ila sasa alipokuwa atakiwa aje huku likizo, ndio akaniambia amepata matatizo, akaunti zake za mapokeo zimefungwa.
Ndio akawa amefunga simu.
Akaa kidogo akaniambia bwana, hapa naona kama umenichanganya kidogo, naona.
Hebu tutamwagia maji tena leo.
Sawa.
Sawa. Tutamwagia maji tena leo. Lakini hebu Mungu afanye.
Amen.
Akumbuke hata kitu ambacho umefanya kwako.
Amen.
Na kama Mungu aishivyo, kwa sababu ametupa kufunga, tunafunga. Mwanamume yoyote akimwona muone kama mwanamume. Sema.